Bwana, kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika tunafahamu kwamba tumesaliwa na michezo ya mwisho ili kujua ni nani ambaye tayari ameshakwisha kutinga hatua ya robo fainali barani Afrika. Lakini pia tunafahamu kwamba kuna vilabu ambavyo vinakwenda kucheza michezo ya mwisho, lakini tayari vimeshakwisha kukata tiketi ya kutinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa tuvitazame vilabu ambavyo licha ya kubakiza mchezo wa mwisho, lakini tayari vimeshakwisha kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ni pamoja na Al Hilal ambao wao wamebakiza mchezo dhidi ya TP Mazembe, lakini ukiwatazama tayari wameshakwisha kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. AS FAR Rabat kutoka Morocco pia licha ya kubakiza mchezo mmoja, lakini tayari imeshakwisha kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Orlando Pirates, mmoja kati ya vilabu ambavyo vimeonyesha soka safi, tayari pia imeshakwisha kutinga hatua ya robo fainali barani Afrika. Esperance de Tunis tayari pia wao wameshakwisha kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Al Ahly kutoka nchini Misri, bingwa mtetezi huyu tayari pia ameshakwisha kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Pyramids tayari pia ameshakwisha kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa ukitazama vilabu ambavyo tayari vimeshakwisha kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika licha ya kubakiza mchezo mmoja ya mwisho, viko vilabu sita: Pyramids, Esperance, Al Ahly, Orlando Pirates, AS FAR Rabat pamoja na Al Hilal ya Sudan. Sasa vilabu ambavyo bado vyenyewe vinasubiria hatima ya michezo yao ya mwisho ili kujua kama vinatinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ni pamoja na Yanga ambao wao mchezo wa mwisho wanakwenda kukipiga dhidi ya MC Alger. Ukitazama kwenye msimamo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo Yanga wana pointi zao 7 wakiwa nafasi ya tatu, wakati MC Alger wao wakiwa nafasi ya pili wakiwa na pointi 8. Kwa hiyo mchezo wao Yanga dhidi ya MC Alger ndio utakaoamua ni nani anaungana na hivi vilabu ambavyo tayari vyenyewe vimeshakwisha kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mchezo wa mwisho wa Yanga ndio utakaoamua nani anatinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mchezo mwingine ni Raja Casablanca dhidi ya Mamelodi. Nao pia ndio utakaoamua ni nani anaungana na hivi vilabu vingine kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nataka nitazame msimamo kwenye kundi la Raja uone ni kwa namna gani ambavyo bado kila timu inasubiria kuona kama inaweza kutinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ukitazama kwenye kundi la Mamelodi utaona jinsi msimamo ulivyo. FAR Rabat wao ambao tayari wameshakwisha kutinga hatua ya robo fainali wana pointi 9. Mamelodi wana pointi 8 nafasi ya pili, wakati Raja Casablanca na pointi 5 nafasi ya tatu. Maniema yeye ana pointi 3, yeye hata akishinda mchezo wa mwisho dhidi ya FAR Rabat hatoenda sehemu yoyote. Sasa kama Raja atamfunga Mamelodi atafikisha pia pointi 8. Kwa hiyo tutaangalia ile head to head ilikuwaje kati ya Raja pamoja na Mamelodi Sundowns ambao wanakwenda kucheza mchezo wao wa mwisho. Na najaribu kutazama baadhi ya matokeo ya Mamelodi, mchezo wa Mamelodi dhidi ya Raja Casablanca. Mchezo wa kwanza ulimalizika Mamelodi alishinda goli 1-0. Kwa hiyo Raja anakwenda kucheza pia na Mamelodi, ndipo tutakapofahamu kwamba ni nani atatinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo iko hivyo, lakini baadhi ya vilabu vimeshakwisha kutinga hatua hiyo ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, vikiwa vilabu 6 na vinatakiwa viende vilabu 8 hatua ya robo fainali. Kwa hiyo mpaka sasa ni vilabu 6 ambavyo vimeshakwisha kukata tiketi ya kufuzu robo fainali, wakati Tukisubiria baadhi ya vilabu vyenyewe kujua hatima yao kwenye michezo ya mwisho, akiwepo Yanga ambaye yeye atacheza na MC Alger kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati Raja Casablanca yeye ataumana na Mamelodi. Tunafahamu mchezo wa kwanza upande wa Yanga walikubali kichapo cha goli 2-0 kule Algeria. Kwa hiyo pengine huenda ukawa ni moja kati ya mchezo ambao Yanga anakwenda kulipa kisasi, lakini huenda ukawa ni mchezo ambao pengine Yanga anakwenda kulipa kisasi na kutinga hatua ya robo fainali kibabe. Lakini pia huenda ukawa pia ni moja kati ya mchezo ambao pengine MC Alger anakwenda kuendeleza ubabe dhidi ya Yanga, kwa sababu mchezo wa kwanza alimchapa goli 2-0. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo mkali. Mchezo wa Raja Casablanca dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa kwanza Mamelodi akiibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo pengine Raja anataka kumuonyesha Mamelodi kwamba anaweza akafanya lolote na akatinga kibabe. Kwa hiyo kwenye mchezo huo Raja Casablanca anatakiwa kushinda magoli zaidi ya mawili ili mwisho wa siku head to head mbebe, kwa sababu yeye mchezo wa kwanza aliruhusu goli 1-0. Kwa hiyo Raja anatakiwa pengine aibuke na ushindi huo wa zaidi ya magoli mawili ili kuweza kutinga hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ni moja kati ya michezo ambayo itaamua nani anaungana na hivi vilabu vingine kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mpaka sasa kama ambavyo nimekujuza kwamba vilabu sita tayari vimeshakwisha kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tukisubiri pia michezo mingine hiyo ya mwisho ambayo itaamua ni nani anakwenda kuungana na vilabu hivyo kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni tunasubiri na kuona nini ambacho kitatokea kwenye michezo hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, kuona ni kwa namna gani pengine ni timu zipi ambazo zitatinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni kusubiri na kuona nini ambacho kitajiri kwenye michezo hiyo ya mwisho kwa baadhi ya vilabu ambavyo wao vinasubiria michezo ile ya mwisho ili kujua hatima ya kwao kwamba anaenda hatua ya robo fainali ama haendi. Kwa hiyo tunasubiri na kuona nini ambacho kitajiri kwenye michezo hiyo ya mwisho, wakati vilabu vingine tayari vikiwa vimeshakwisha kukata tiketi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, moja kati ya michuano mikubwa sana barani Afrika, moja kati ya michuano ambayo kwa sasa inatazamwa na watu wengi ama wapenda soka kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo tunasubiri na kuona, lakini kwa sasa vilabu ambavyo nimekuorodheshea ndivyo ambavyo vimeshakwisha kukata tiketi ya kutinga hatua ya robo fainali.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.